Mashehe wetu. Baada ya hapa, kazi hii mtakwenda kuifanya nyinyi mashehe, kuwaelimisha watu, na kwa sababu mimi ndio kiongozi wenu, kinachotakiwa ni kumuunga mkono kiongozi pale anapokuwa amelielekeza jambo. Mimi nimeelekeza watu masuala ya maendeleo, uchumi, biashara, nini, elimu, tuanze na elimu eh? Mimi nilipoingia katika BAKWATA nilifanya investigation, ile thorough investigation, nilifanya uchunguzi wa kina katika kuona kwenye BAKWATA kwani kuna tabu gani kwani. Mara ya kwanza nikaangalia kuna tabu gani katika baraza, lakini imenisaidia uzoefu kwa sababu niko katika baraza miaka mingi. Mamufti wote wamepita, mimi nimo ndani tangu mwenyewe Sheikh Ahmed bin Jamaa bin Ahmed Al-Buhri, mimi nimo tena, sio kwa nafasi ndogo, kwa nafasi kubwa. Nimechaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la ulama na Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed Al-Buhri, barua yangu ninayo mpaka leo. Wewe fikiria, rudi nyuma tu, wakati wa Sheikh Ahmed, mimi nimechaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la ulama, na baraza la ulama ndio NEC, ndio ofisi ya mufti. Sisi tulikuwa tunamsaidia Sheikh Ahmed bin Jumaa, kuna yajua nazijua zile changamoto. Alipokuja Sheikh Isa Shaabani nilikuwa mjumbe wa baraza la ulama vile vile kama nilivyokuwa nyuma wakati wa Sheikh Ahmed bin Jumaa, lakini baadaye ikawa naibu mufti. Kwa kazi ya mufti ilikuwa nazi kutoka kipindi hicho, kwa sababu naibu ndiye alikuwa mtendaji mkuu katika ofisi ya mufti kwa mujibu wa katiba iliyopita. Na sasa mimi ni mufti, nina mambo mengi sana ninayoyajua na ninazijua changamoto nyingi sana kwamba BAKWATA kazi yetu sisi kushughulika na migogoro, kazi yetu sisi kugombana tu, kunyang'anyana misikiti, kunyang'anyana vyeo, ndio kazi yetu hiyo hiyo. Watu wanaendelea,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
watu tunatakiwa tufanye mambo ya maendeleo. Watu wanajenga mashule, watu wanajenga hospitali, watu wanasimamia masomo kwa vijana kuhakikisha wanakwenda mbele, vyuo vikuu. Sisi kazi yetu tu yule tutamtoa kwenye imamu, takutuchezea sisi watu. Yule alikuwa shekhe wa mkoa tutamtoa, yule shekhe wa kata yule tutamtoa, tukishukuru mwache. Yule mwenyekiti yule tutamtupa tu kwanza hana jambo. Mpaka tuko katika mambo hayo tu. Kwani tumepewa hizi nafasi kwa ajili ya mambo madogo kama hayo? Hayo nayo ni mambo hayo. Hayo ni mambo ya kuwekewa tu kamati ndogo inayoshughulika na masuala ya magomvi tu, alafu watu wengine wakaendelea na mambo mengine. Yanayotakiwa kuangalia wakina mama, kuangalia wajane, na wajane wengi hawana pa kwenda, tunawasaidia vipi? Kuna sehemu hazina misikiti, tunawapatiaje misikiti? Ndio shida, baraza lazima lijue kuna mahala gani hakuna visima, watu wachimbiwe visima, maji yatumike kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya jamii. Lakini waliofanya baraza, hayo ndio mambo ya kufanywa. Leo kile ukiamka ukichwa unasikia habari tu mufti, hey, kule jamaa wako kupiga bakora sasa. Ninazungumzia mimi fikiri nataka kupata habari kwamba wanapata eka 200 300 za ardhi, wamemiliki eka 200 mpaka 300 za ardhi ambazo baadaye tunaweza tukajenga hospitali, tukajenga chuo kikuu, tukajenga kadha kadha. Nakuja kulipa habari ya watu wapiga na bakora. Tusaidia nini bakora sisi? Juzi nilikuwa kule Mwandege, maeneo ya Mkuranga kule. Ijumaa nimeswali pale. Nimewaeleza mimi watu wa pale. Sababu ule msikiti ule magomvi gomvi. Kama sema ni ugomvi wenu utakusaidia nini? Hebu niambieni leo faida mlioipata tangu mmegombana. Hakuna chochote hapo. Ukiwa kuna jambo linabikera Waislamu, kazi yenu kwenda barabarani tu, mkatafuta matawi yenu, mkakwida kanzu zenu, mkakwida suruali zenu, mkaingia na takbiri. Takbiri, Allahu Akbar. Takbiri, Allahu Akbar, mtoto wa jasho, takbiri, Allahu Akbar. Takbiri, sio mchezo, sio nini? Ninyi hamna viongozi ninyi? Si wako mashehe wa kata, mashehe wa vijiji, mashehe wa wilaya, mashehe wa mkoa, nao wakina Sheikh Ruchu si wapo? Kina Sheikh Mohamed Riami wapo na wana ofisi hasa Handeni huko, Pangani, Kilindi, Mkinga, Muheza, Lushoto, Korogwe, sehemu zote hizo kuna mashehe wa wilaya kata, kuna makatibu wa wilaya kata, kuna wenyeviti wa wilaya kata, kuna mashehe ambao ni maimamu zenu. Hammalizii mambo hayo. Mnapogombana katika jambo, Mwenyezi Mungu anasemaje? Farudduhu. Sasa kule barabarani ndio ila Allah wa rasuli.